Naam, mtazamaji, kile ambacho tunakwenda kukizungumza siku hii ya leo kwa maana ya mada ni akili ya mhemuko inavyotawala akili ya kufikiri. Akili ya mhemuko inavyotawala akili ya kufikiri. Na niko na dokta hapa. Na pengine sasa wigo wake ni upi sasa na ni kwa nini hii akili ya mhemuko pengine ni muhimu katika maisha yetu? Yaani kuifahamu hii dhana nzima kwa nini ni muhimu?
Eneo lote la ubongo wa binadamu lilitokea au liliumbwa kwa ajili ya kujihami na changamoto za maisha, kujihami na maisha kwa ujumla. Eneo la ubongo linalohusika na mhemko ni la muhimu tu katika maisha ya binadamu. Ila kuna wakati ukienda nje ya ukawaida wake tunakuta kwamba inaleta maangamizi au inaleta, tunasema kwamba inaleta hasara kwa mhusika. Kwa hiyo tutaona kwamba kuna umuhimu tu wa kuelewa akili yangu ya uwezo wa kufikiri na akili ile ya mhemko ili niweze baadaye kuzimudu au kutawala. Vinginevyo tunasema kwamba akili ya mhemko inahusisha mambo mengi, inahusisha ni pamoja na mtu anapokuwa amefurahi. Furaha maana yake haitoki katika kufikiri. Huwezi kusema kwamba ninafikiria furaha, hapana. Lakini ninaguswa na furaha, unaguswa kwenye ubongo ule wa kufikiri.
Kwa hiyo tukisema furaha na yenyewe pia bado ni mhemko.
Ni mhemko. Kuna furaha, kuna chuki, hasira. Tunasema kwamba hii yote ni mihemko. Kwa mfano kuna watu wengine ambao hawawezi kumudu msongo wa mawazo. Kwa maana kwamba mhemko wake, msongo wa mawazo ni mhemko. Ndio maana unasema kwamba kwa nini kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuhimili msongo wa mawazo? Kwa nini mwingine hana uwezo? Mwenye uwezo wa kuhimili msongo wa mawazo ni kwamba anaruhusu mtiririko wa msongo wa mawazo uende kwenye akili ya kufikiri. Akianza kufikiri anaanza kupuuza. Lakini huyu mwingine ambaye hawezi kumudu msongo wa mawazo ni kwamba inaishia kwenye mhemko. Kwa hiyo anaongozwa na mhemko, ndio maana mwisho wa siku unakuta mtu anajinyonga.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.